Hapakaliki mzee wangu, kila unapogusa ni cheche, yani ni moto na wambea wapo kazini. Achana na story ambayo ina trendi kwa sasa global wide, story ya Diamond Platnumz na mwanadada Fantana kutokea kule nchini Ghana. Achana pia na drama za Zari the Boss Lady na baba wa watoto wake, yani Diamond Platnumz. Tuizungumzie hii ambayo kwa sasa ni ya moto, mji haukaliki. The stories about Paula wa Kajala na aliyekuwa mpenzi wake Vanny Boy Chui. Movie ilianza hapa kwa wawili hao kutupiana maneno mtandaoni, kila mmoja akitoa udhaifu wa mwenzake, na hapo tukaona majina mapya wakiitana. Vanny Boy akiita Domo, yani Paula, lakini Paula akiita Mbilikimo, yani Vanny Boy. Kama unavyojua kwenye mahusiano ya kimapenzi watu wanakuwa huru, kwa hiyo kila mmoja anagundua udhaifu wa mwenzake. Sasa yale mambo ya faragha yakawekwa hadharani, yani kila mmoja akaanza kufuatilia kujua udhaifu wa mwingine, yani wambea wakawa na machokodo wakimulika kujua, aha, kumbe huyu bwana alikuwa hivi, kumbe huyu bibie alikuwa hivi. Achana na hiyo sasa, kazi kubwa ambayo walipewa wambea na Rayvanny, yani Vanny Boy, ni baada ya Vanny Boy kueleza sababu ya yeye kuachana na bidada huyo. Alisema katika posti yake kupitia Insta story yake kwamba moja ya sababu ambayo ilipelekea yeye na Paula kuachana ni baada ya Paula kuhusika kwenye mapenzi na moja kati ya watu wa karibu wa Rayvanny ambaye yeye mwenyewe anamuheshimu mno, na akasema hata Paula anajua kwamba huyo mtu anaheshimiwa sana na Rayvanny, ni kama blaza. Sasa wambea wakataka kujua huyo blaza yake Rayvanny kwenye mziki ni nani? Watu wakaanza kugugo papa mara bigi Madi nani Dogo Jan bwana we. Sasa mimi niko hapa kukupa manyama, yani nitakupakulia manyama yote, yani utapakuliwa. Kaa kwa kutulia, nitakujuza story kuhusiana na hili. Naenda kwanza chimbo, nikirudi na kuletea habari za ufukunyuku kuhusiana na huyo bwana ambaye amepita na Paula, yani nitakung'ata sikio kukujuza huyo bwana ambaye Rayvanny amemtaja, anamheshimu kama blaza, ambaye Paula katoka naye.